Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, tumekutana zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Mange Kimambi bana, Mange Kimambi ameweza kupost hapa video kwenye page yake ya Instagram. Ameweza kupost hapa video kwenye page yake ya Instagram akiwa anaongea kwa shida kweli kweli. Unajua dada yetu bana ni mbea kutype, ndio maana Mange Kimambi akiamua kutype huwa ana type kweli kweli, anaandika makala ndefu sana, lakini kwenye kuongea sasa ndugu yetu huwa ana kigugumizi, yani anajua anashindwa kuongea zile, anashindwa kuongea. Lakini hapa Mange Kimambi bana, yeye taarifa ambayo alikuwa anaileta ni kuhusiana na mwanadada Zuchu. Unaambiwa bana Zuchu, unaambiwa Zuchu bana aliweza kufanya maamuzi mazito sana. Aliweza kufanya maamuzi mazito sana baada ya msanii Diamond Platnumz kwenye ile show yao, kwenye ile show ambayo ni Young Famous and African. Kidogo nichanganye jina hili. Diamond ukiangalia kwenye ile season 2, Diamond aliweza kumkana kwamba yeye hana girlfriend, yeye hana girlfriend. Wakati sisi Watanzania wote, walimwengu wote tunaamini Diamond Platnumz yupo na Zuchu, lakini Diamond kwenye ile show akawa amesema kwamba yeye hana mwanamke yote. Ndio maana hata Biliana, sorry, ndio maana yule Fantana pia aliamua kujiweka kwa Diamond, ni baada ya Diamond kutoa majibu ya kwamba yeye hana mwanamke yeyote, yeye yupo single na anahitaji kuwa na mwanamke. Kwa hiyo naye Fantana laiti kama angeambiwa kwamba mimi wewe mi bana nina mwanamke mwingine, kwa hiyo Fantana angefanya kwa siri, lakini aliamua kujiachia Fantana kwa sababu baada ya kuambiwa kwamba yeye Diamond yupo single na hana mwanamke yeyote. Na Fantana akasema kwamba okay, na mimi mwenyewe natafuta mwanamume ambaye yupo single ili niweze kujiachia kimahaba kweli kweli. Sasa unaambiwa baada ya Diamond kuwa amesema vile, Zuchu alifunga safari kwenda Zanzibar. Halafu alipofika kule sasa, jamani, Zanzibar mambo yakawa ndivyo sivyo. Huenda ndo maana alikuwa aliugua, huenda alikuwa anataka kujiua mtoto wa watu, anataka kujipa masumu afe bure, kwa sababu amekanwa mbele za watu, amekanwa. Diamond utakuja kuwa watu jamani. Unajua Zuchu kiukweli, wanasema kwamba ni binti ambaye ni mstaarabu, lakini pia si mtu wa drama, Hafu sio mtu wa wanaume abadilishe huyu aende kule, hapana. Zuchu katulia sana, lakini sasa Diamond tabia zake bado ndo zile ambazo si za kukaa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo kuna wanawake wengine ukuta amekupenda kwelikweli, alafu wewe unakuja kufanyia vitu vya ajabu, akaja kufanya maamuzi hata kujiua, asema kwamba sina thamani tena, acha nitoke duniani tu, kwa sababu mapenzi, watu wengi sana, visa vingi visharekodiwa, watu wanauana kwa sababu ya mapenzi, mtu anajiua kwa sababu ya mapenzi, anauliwa kwa sababu kasalitiwa, anajiua kwa sababu kasalitiwa, huyo kanafanya hiki kwa sababu kakutwa na anafanya hiki na mwanamume. Kwa mambo ni mengi sana, visa ni vingi sana duniani, watu wengi washatangulia mbele za haki kwa sababu ya mambo kama haya ya kimahusiano. Sasa Mange Kimambi ameweza kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza hapo, alafu tuone pia alichokiandika kwenye page yake ya Instagram kuhusiana na Zuchu baada ya kukanwa na Diamond alipata maamuzi ambayo aliamua alitaka kuyafanya akiwa huko Zanzibar mpaka mtoto akaugua kweli kweli. Tuone kwanza video ya Mange Kimambi, tuone pia aliandika nini hapo kwenye page yake ya Instagram.
Alichofanya Zuchu, alichoenda kufanya Zuchu baada ya kukanwa na Diamond. Jamani, mtakaa chini, yule Mzanzibari ni noma. Sasa mje kwenye app, mje kwenye app na kwenye subscription channel, maana leo sio nahisi itabidi nihadisie kwa video leo. Haya, alichofanya Zuchu, alichoenda kufanya Zuchu baada ya kukanwa na Diamond. Jamani, mtakaa chini, yule Mzanzibari ni noma. Sasa mje kwenye app, mje kwenye app na kwenye subscription channel, maana leo sio nahisi itabidi nihadisie kwa video leo. Haya.
Kama kutoka kuangalia, akaja kusema kwamba Zuchu, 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 Zuchu na kuita mara tatu, Zuchu, Zuchu, Zuchu na kuita mara tatu, Zuchu binti ya Khadija Kopa, Zuchu binti ya Khadija Kopa we, uwi yule Mzanzibari ni noma nyie, ni noma sana. Baada ya kukanwa kwenye ile show yao alichofanya Zuchu, uwi msione alikuwa anaposti mziki wake, Huko nyuma ya pazia kilichoendelea ni baraa sana. Kilichokuwa kinaendelea akiwa na posti, anajifanya na posti mziki, kumbe maskini wa Mungu, yaliyokuwa yanaendelea kule nyuma yalikuwa ni baraa. Wasa kwamba hata mimi nasikia bana, hata mimi nasikia alikunywa sumu ili aweze kujiua kwa sababu alikataliwa na Diamond Platnumz. Jamani, jamani, kweli haya mambo ni hatari. Mapenzi yana nguvu sana. Wasikia wembamba wa leli ndo huu sasa. Sema kama upo hivyo kisa wazungu wanapenda mademu wembamba, basi bora sijawa mzungu maana nisingeweza kulala na chuma cha leli. Aise, mambo ni hatari. Sema hivi kuna mtu anakukula wewe, anaenjoy kabisa na kukojoa, da mimi siwezi. Wasa kwamba kama wewe. Jamani, watu wameshinda concentrate na kitu ambacho amekileta, wanakuja kumtukana madada Mange Kimambi. Wasemaga kama Mange Kimambi ukikatazama kwa makini sana unaweza kuzani ni ka robot hivi, sio ka binadamu. Mimi mpaka napata wasiwasi kabisa. Wasema dada wa taifa huu mwili lakini mbona kama miaka 16 jamani, upepo mkali ukija unakuzoa kabisa we mwanamke. Wasema jamani, kama kale ka emoji ka utopolo, kale bana kale kana rangi ya kijani nako kakivaa jumpsuit kana nenepa kidogo. Yani kwa kweli mwanamke ni mwembamba kupitiliza. Mange, kwani umekata utumbo? Wasa kwamba da ubaki hivyo hivyo jamani, dada usiende Uturuki uko sax. Wasema Mange Kimambi, kwani Zuchu bado ana matumaini ya kuishi na Diamond mpaka afikie kufanya maamuzi kama hayo? Angetulia tu jamani. Diamond si wa kujivunia na kumsifia na kujisifia kwa watu kwamba una mwanaume. Yaani huyo sio mwanaume kabisa. Sasa dada Mange mwembamba jamani, uwi. Wasema kama uliwahi kusikia mkuki kwa nguruwe, basi mkuki wenyewe ndo huu. Sio mwili jamani, mwili mwembamba kama fimbo ya mwalimu. Eti mwili mwembamba kama fimbo ya Mwalimu Nyerere. Wasema kama da, hivi dada ndo yule anachambaga watu jamani. Kila siku anatukana watu na kudhalilisha mitandaoni, alafu mwili wake ndo uko hivi. Hapana, kwa kweli mimi nakataa, mnamsingiziaga huyu sio yule ambaye huwa anatukana watu kwenye mitandao ya kijamii. Wasa kwamba du, ila Mange wewe ni mwembamba sana. Ila Zuchu naye bana asilazimishe vitu, akiona mwanaume amesha hakutaki anakufanya matukio mengi, achana naye, maisha mengine yaendelee. Achana naye kabisa, maisha mengine yaendelee, sio ujilazimishe vitu ambavyo unajua kabisa huwezi kutoboa. Kwa Diamond Zuchu hatoboi hata kidogo, miaka nenda miaka rudi. Wasa kwamba Mifupa Production jamani, nimecheka. Nimecheka kweli kweli, mambo ni moto, mambo ni fire. Sasa mambo ni kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe comment hapo chini sasa nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo ja akibless you once you see me kwa taarifa na info nyingi zaidi. Kutana baadaye endapo ja akibless. Ciao.